Kwanza achana na Mama Martha, nitakuja baadaye, lakini watu leo tumeshtushwa na habari ambayo ya bwana Gozbert ambaye ni mwimbaji maarufu sana wa nyimbo za dini.
Okay. Yeah. Yeah, okay. Okay.
2021 kama na kumbukumbu nzuri, alizawadiwa zawadi ya gari Benz, kali kabisa.
Mercedes Benz. Okay. Okay.
Yeah.
Ngoja nielezee hilo swala. Mimi sio mtu wa kuzungumzia watu, lakini nataka nizungumzie kitu kimoja.
Yeah.
Kuna video nimezifanya mchana, nimesema yule jamaa anasumbuliwa na depression, anasumbuliwa na msongo wa mawazo ambao ni ugonjwa na ni mgonjwa mbaya unaoua watu.
Depression. Yeah.
Lakini ngoja nizungumzie kwenye imani ambazo watu wako nazo.
Yeah.
Goodluck Gozbert alipewa gari na nani?
Na Jodevi hilo Arusha, ndio.
Na okay, wa Arusha, si ndio? Alipewa Mercedes Benz nyeupe.
Yeah.
Lakini gari aliyoenda kuichoma ni nyeusi.
Nyeusi.
Ukiwa una akili timamu utaelewa ya kwamba alikuwa anataka attention.
Okay.
Okay, achana na attention. Ni mtu ambaye amefanya sacrifice, amefanya sadaka. Watu wanaweza wasielewe, lakini ile sadaka itambeba.
Ah?
Niaminini mimi.
Ah.
Ile ni sacrifice, ni kafara.
Hivi si tunajua kafara ni kuchinja mbuzi, ng'ombe.
Nyinyi mtamsema yule mzee au yule nabii, lakini mimi nataka nizungumzie kafara ambayo Goodluck Gozbert kaifanya.
Yeah.
Ile ni kafara. Kafara kwa maana gani?
Yeah.
Kwenye maisha ili upate ni lazima utoe. Na ndio maana mwanzo nilisema kwamba mtu anatakiwa alipie 150,000 kujiunga na group la Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, au mimi kumsikiliza, au mimi kumwelekeza nini afanye, nini asifanye, wapi apite, nani akutane naye, achukue majani gani anywe, au aende akachukue maji anywe, afanye nini na nini ili apone.
Yeah. Yeah.
Si umenielewa?
Mimi nakuelewa chief.
Au ili afanikiwe. Mimi hizi dhahabu nazimiliki ambazo navaa mwilini ni mitaji ya watu. Si unanielewa?
Yeah. Mimi nakuelewa.
Lakini kwa nini nimezipata? Ni kwa sababu nimetoa sadaka, nimetoa kafara. Kafara ninayoitoa sio ya kuua mtu au kuzuru mtu.
Mm.
Mimi natoa kafara ya kufanya kuchinja nyama kwenda kuwapa watu wale, umenielewa?
Mm. Yeah.
Kwenda kwenye vituo vya watoto yatima kuambia wachukue wanachotaka. Zile ni kafara. Si unanielewa vizuri? Zile ni sadaka.
Yeah.
Wale watoto yatima maombi yao wakiomba yanaenda direct kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu leo hii nimeona wana comment wanasema bora Goodluck Gozbert angeenda kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima asingechoma gari.
Okay. Kwa watoto yatima ya. Yeah.
Sasa ngoja nikupe fact. Alichokifanya Goodluck Gozbert ile ni kafara, ni sadaka, ni sacrifice.
Yeah.
Ni sacrifice au ni sadaka kwa maana gani?
Mm.
Ameenda kuchoma gari, ku create attention.
Mm.
Watu wote walimsahau.
Yeah. Kweli?
Umenielewa vizuri? Watu wote walishamsahau kwenye ulimwengu wa dunia, wakawa kama wamemzika. Sasa alichoamua kwenda kukifanya, akachukua lile gari alichome, apate attention, apate starter. Si umenielewa?
Yeah, mimi nakuelewa.
Kitu ambacho watu wengi hawawezi kufanya. Watu wengi kwenye hii dunia wanataka alale leo, amke asubuhi awe tajiri, lakini hayuko tayari kutoa sadaka. Watu wengi mimi wananitafuta, watu karibia mamilioni na mamilioni ya watu, lakini mpaka sasa hivi nina watu 1000.
Yeah.
Si unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Kwa nini na watu 1000? Na watu 1000 kwa sababu hao ndio wamekubali kujitoa sadaka, wamekubali kupoteza ili wapate. Wengine wanaogopa kwamba nikilipa hiyo 150,000 nitaenda kupata nini? Lakini kuna mtu ambaye hakujiuliza akasema mimi nimemsikiliza Chief Godlove na nimemuelewa, kwa hiyo nalipa hii 150,000, nataka maisha yangu yabadilike.
Mm.
Nalipa hii 150,000, nataka nionyeshwe njia ya maisha. Nalipa hii 150,000, nataka nitoe laana zote za ukoo na familia yangu. Si unanielewa?
Mm. Yeah.
Nalipa hii 150,000 kwa sababu nataka nikajifunze mambo ya ulimwengu yasiyoonekana.
Yeah.
Kwa sababu kuna ulimwengu unaoonekana ambao ndio huu tupo, lakini kuna ulimwengu wa ufahamu au ulimwengu ambao usioonekana wa viumbe pia ambavyo havionekani.
Tuko ya.
Si unanielewa? Kuna viumbe kama majini ambavyo vipo duniani na vinaishi na lakini hatujui namna ya kuvitumia.
Mimi nakuelewa chief. Na tunaishi navyo.
Kuna utajiri huko, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika gizani watu hawajui.
Okay.
Kitu alichokifanya Goodluck Gozbert, ametoa kafara au sadaka kwenye ulimwengu, yani katoa kwenye universe, sio kwa Mungu.
Ah, okay.
Unatakiwa unielewe.
Hapa sasa nimekuelewa chief.
Kuna ulimwengu ambao ndio huu tuliopo, na nguvu za ulimwengu ndio hizi ambazo sisi tunazitumia, lakini sio nguvu za Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Si unanielewa?
Okay.
Kuna nguvu za ulimwengu unaonekana na usioonekana.
Mm.
Yeye katumia nguvu za ulimwengu wa unaoonekana, kaangalia weakness point ya watu.
Mm.
Watu wanazungumzia nini kuhusu yeye?
Watu waki
Wamesema amepotea kwa sababu ya gari.
gari.
Kwa hiyo kapata watu wakamshawishi, oya, choma gari, toa nyimbo, unaondoka.
Ah.
Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye maisha unahitaji mtu huyu mmoja ambaye atakwambia fanya hivi, fanya vile, tupite tuondoke, taja namba tuondoke.
Mmoja
Mtu ambaye anataka kujiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, ambaye anataka kubadilisha maisha yake, anataka kupona magonjwa au kuwa mtu tofauti kwenye maisha, anatakiwa apige namba hizi, na sio kupiga tu.
si. Yeah. Yeah. Mm.
Unatakiwa ulipe 150,000 ndio utume screenshot. Ukishatuma muamala au message Ya muamala uliolipia. Majina ni Godlove Mwakibete. Asikudanganye mtu akakwambia Godlove Mwakibete sijui jina linatoka fulani tofauti na langu, utatapeliwa. Jina ni langu na niko straight forward.
Yeah. Yeah.
Unataka mafanikio lipia, utaki acha, sio lazima.
Yeah.
Si unaelewa mzee baba?
Mimi nakuelewa.
Kwa hiyo wale ambao wako tayari kutoa kafara, sio za watu wala sio kafara za kuumiza mtu.
Yeah. Yeah.
Sisi kwenye imani yetu tunaamini kusaidia yatima na wajane.